Naitwa Dr. Revocatus Masanja, ni meneja wa mradi wa afya kamilifu kwa mkoa wa Mara. Kasi ya maambukizi iko asilimia 3.6, lakini kuna tofauti kidogo kasi ya maambukizi kati ya halmashauri zake. Halmashauri ya Rorya ambako leo ndo tunafanya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, maambukizi yako kwa asilimia 6.1 ambayo ni juu sana ukilinganisha na ile wastani wa kimkoa wa asilimia 3.6. Kwa nini maambukizi yako juu kwa halmashauri ya Rorya? Ni kwa sababu ya moja, utamaduni, watu hawana tamaduni ya kufanya tohara, lakini na ukaribu wake na mpaka, kwa maana tunapakana na Kenya upande wa pili, kwa hiyo kuna biashara na mwingiliano mkubwa sana. Sisi hapa kama AMREF tuna focus kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii kwa huduma ya tohara, na lengo letu kimkoa ni kutahiri watu 18,000. Kwa halmashauri ya Rorya lengo letu ni kufikia watu 3,920.
Mradi wa Afya Kamilifu unatekelezwa na AMREF kwa kushirikiana na Tanzania Communication Development Center, lakini pia kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Maryland kule Baltimore. Na mradi umelenga kuhakikisha kwamba tunatekeleza afua za Umoja wa Mataifa ambazo zinalenga kupanua wigo wa kufubaza virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030. Tunatumia utaratibu ule, tunaunga mkono utaratibu wa 95 kwa maana ya kwamba ifikapo 2030 asilimia 95 ya wananchi wametambuliwa kwa kupima virusi vya ukimwi, lakini waliotambuliwa asilimia 95 wao wameshaanza kunywa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Na ifikapo 2030 pia tuhakikishe kwamba wananchi hao wameweza kufubaza virusi na kuondoa huu mzigo wa virusi ambao wanavyo ndani ya miili yao. Na mradi pia unatekeleza afua za tohara, na ni muhimu kwa sababu tafiti zimeonyesha kwamba kwa asilimia 60 kufanya tohara inasaidia sana kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Na kwa wananchi wale ambao wanakuwa hawajafanyiwa tohara wanakuwa na hatari kubwa ya kupata magonjwa mengine kama magonjwa ya kujamiana kama kaswende, gono na kisonono na magonjwa mengine ambayo yanaweza kutokana na kujamiana.
Masuala tohara, hapo zamani mababu na mababu kule nyuma tulikuwa tunang'olewa meno. Kung'olewa meno kulikwenda, lakini matokeo ikaisha, na ndicho maana mpaka leo tunatahiri kiuhalali kabisa. Hatukuwa tunafahamu, hawakuwa wanafahamu, lakini leo tunafahamu kwamba tohara si kung'oa meno, tohara ni kutahiri kweli kweli. Tusichukue mfumo wa zamani wa mababu zetu, bali tuchukue mfumo wa kisasa. Mfumo wa mababu zetu ukiangalia sana, watu walikufa wengi, badala ya kutahiri watu wanang'oa meno. Lakini mpaka sasa baada ya kuingia tohara halali hii, upungufu wa watu kufa umeisha, umepungua mkubwa sana. Kwa hiyo ninawasihi watu wengi waje wajitoe kwa kuja kutahiri, sio Rorya tu, sio Shirati tu, na kwingineko pia.
Mi kwa jina naitwa Happiness James Okinda, mzaliwa wa Shirati na mfanyakazi wa Shirati. Lakini mi naona watu watairiwe kwa sababu wakitairiwa wanapunguza magonjwa mbalimbali kila aina ya zinaa, ya ukimwi na magonjwa mengine ifuatavyo. Ndio maana mimi nimeamua kuleta mwanangu ili watairiwe.
Kwa majina naitwa Agata Michael, ni mtoa huduma za tohara, lakini pia ni mwezeshaji wa tohara za wanaume na watoto wachanga. Natokea mkoa wa Mara, ila kwa sasa niko wilaya ya Serengeti. Lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo watoa huduma za tohara ambao wanatoa huduma hizi katika vituo vyetu vya kudumu. Tuko hapa kwa ajili ya kuwajengea uwezo kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, kuanzia tunapopokea wateja wetu kwenye group education, ni jinsi gani watoa huduma wanaweza kutoa elimu kwa wale wateja wetu ili waweze kuchukua ujumbe ambao ni mzuri, na wanapopata huduma hiyo basi wakaweze kutunza vidonda. Lakini pia tunaangalia kwa upande wa upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi Na uchunguzi pia unafanyika. Lengo kubwa hasa la kuwajengea uwezo wale watoa huduma ili waweze kufanya uchunguzi ambao ni mzuri, asije akatahiri mteja pia ambaye ana tatizo. Kwa hiyo tunakuwa tunawajengea uwezo katika nyanja hiyo. Lakini pia hatupimi kila mteja anayekuja. Tunatumia HIV screening tool kuweze kuwachunguza wale wateja. Kama atakuwa amekizi vigezo, anaweza akapimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kunakuwa na majibu. Akipimwa endapo atagundulika kuwa ni ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi tunakuwa tunawajengea uwezo wale providers ni jinsi gani wanaweza wakawapa rufaa wale wateja na wakaanzishiwa huduma endelevu waweze kupata dawa zile za ARV. Baada ya hapo sasa, kwa sababu tunafahamu tohara sio dharura, akishapata hiyo dawa ameshaunganishiwa na huduma za dawa za ARV, basi anaweza akarudi kwa ajili ya kuja kupatiwa huduma za tohara.
Tulikuwa tunafanya tohara hii kwa mazoea, lakini kwa sasa tumepata mafunzo na ni njia ambayo sio ilikuwa iko practice kwenye site tulikuwa hatuifanyi. Tulikuwa tunatumia zaidi forceps guided, lakini kwa sasa tutatumia dorsal slit ambayo ni njia nzuri, ina manufaa kwa mteja na manufaa pia kwa mtoa huduma, kwa sababu kwa mtoa huduma changamoto za complication ya kukea wound hazitakuwepo tena. Ni ukiifanyia katika sterility nzuri, yaani hali ya usafi wa kutosha, sidhani kama utapata changamoto yoyote. Ile ya awali tulikuwa tunapata changamoto, kwanza hatuko aware na yaani tuko aware, lakini ile njia sio sahihi kwa mteja. Maumivu, yaani kuweka uume katika hali yake nzuri si sawa na yetu tuliyojifunza.
Pamoja na kuwa tunatoa huduma za tohara, lakini pia kutokana na janga hili la COVID-19 tunaelimisha kwanza, katika vikao vyetu na sisi wenyewe tunajielimisha provider umuhimu wa chanjo ya corona, na tunahamasishana sisi wenyewe kuchanja kwanza ili tusiwe tukaambukizana au kati yetu wakaambukiza wateja wetu. Lakini pia katika utoaji wa elimu ya tohara pia tunasisitiza sana, tunawaelimisha wateja wetu habari ya chanjo habari ya COVID-19 pia na chanjo na namna ya kujikinga. Na chanjo inapatikana hapa hapa hospitali, lakini kwa siku zile ambazo kwa mfano mteja ametailiwa siku ile ya kwanza, huwa tuwashauri wachanje siku hiyo hiyo. Kwa hiyo anaweza akaja baada ya uzulio la pili au baada ya siku 7, kama hatakuwa na shida yoyote tunamwelekeza sehemu ya kwenda kuchanja, kwa sababu ni hapa hapa hospitalini pia inapatikana. Kwa hiyo tunawafundisha na tunawahamasisha na tunapata na wateja pia kweli wa kuchanja.